Ndio mwenyekiti wa eneo hili la Vingunguti, mfuatiliaji wa matatizo yaliyokuwa Vingunguti, na ndiyo nimehangaika mno. Kwa hivyo sina mengi zaidi. Mimi nakupongeza Mheshimiwa mbunge, tena nakupongeza sana, na ulikuwa unaniona kwenye vikao vyako, na mara nyingi tukikutana tu lazima unione kwanza mimi, ili tabu iliyokuwa Vingunguti. Nakushukuru sana. Tabu ya Vingunguti, nafikiri sisi tulikuwa wote wamoja pamoja na Wakidimu, tulikuwa letu hili moja. Tumekuja kutenganishwa kwenye mipaka ya muda, ikaambiwa mipaka ya halali, ndipo tulipokuja kutenganishwa, lakini tumekuja safari hii moja. Kwa hivyo mimi nakushukuru Mheshimiwa mbunge, nakushukuru wewe na Chama cha Mapinduzi tena sana, ila ninachokuomba Mheshimiwa mbunge, mimi nimekuja hapa na miaka 45 mpaka sasa hivi mimi na miaka 69. Sina uwezo wa kulipia bei ya soko. Ninakuomba mbunge wangu, kwa jitihada zako zote ulizonazo, bado tupiganie. Tuko tayari, lakini bado tupiganie, utuangalie sisi ambapo tumekaa kwa muda mrefu na mpaka sasa hatuna uwezo. Tumezoofishwa mno kwa miaka hiyo yote hiyo mpaka kufikia leo. Nafikiri nikiwataja wakuu wa wilaya karibuni 8 waliokuja kutukuta tuko hapa, wakuu wa mikoa karibuni 6 wakati tuko hapa, na wote wameondoka, na wengine wakaomba radhi kuja kugombea udiwani hapa. Mheshimiwa Mama Katele, ombi langu Mheshimiwa mbunge wetu mpendwa, nakuomba sana wa Chama cha Mapinduzi, ninakuomba, tumekubali, lakini nakuomba tutarudi tena kwako Mheshimiwa na Mama Samia mpendwa, rais wetu mtulivu, mwenye kujua wanyonge, utuombee sisi wengine hatuna uwezo wa kulipia hiyo. Tutaweza kuiachia maeneo hayo kufuatana na uwezo wako, uwezo wetu uliopo. Najua Chama cha Mapinduzi kisikivu na kitachukua mambo haya na kuwapeleka pamoja na jitihada yako yote ulioifanya, lakini wewe ndio baba yetu na Chama cha Mapinduzi ndio serikali yetu. Haitapoteza mpango wowote katika kipande hichi cha Vingunguti. Tunaelewa kabisa Chama cha Mapinduzi ndio mkombozi wa wanyonge. Kwa hivyo tunakuomba mbunge wetu na Mama Samia utupelekee salamu zetu hizo, pamoja na kuona kweli mmeliona hilo na halmashauri, lakini tunakuomba mbunge wetu utufikishie ujumbe huo kwa Mama Samia. Kipande hiki cha Vingunguti watu tumekaa kwa muda mrefu tukiwa na miaka 45 mpaka sasa hivi tunataka kutimiza miaka 70. Nguvu hatuna. Tunakuomba mheshimiwa, asante sana.